Kugoshiwa. Na wewe unatakiwa kuifundisha hii kweli. Kinyume chake, usiwe miongoni mwa walimu. Acha kuwapa watu matumaini ya uongo. Ifundishe iliyo kweli. Uwe tayari kugharimika. Uwe tayari hata kubaki peke yako. Kule nyuma nilikuwa nawaambia watu tena na tena, ili neno ndivyo lilivyo, alichujwi. Kama uko tayari kukaa katika neno hili, ndio maana tumeweka milango mingi, unaweza kutafuta wa kwanza wa kutokea. Lakini niko tayari kuhubiri mabenchi. Kama unakuja unafikiri kwa fedha yako, sijui suti unanunulia, ndio suti hizo zitanifanya nitoke kwenye mstari wa neno hili, suti zako nazipotelee mbali. Niko tayari kuhubiri nikiwa nimevaa blanketi. Haya ndiyo maneno tuliyotumia tangu tuanze hapa, kwa sababu ndani yetu kuna hofu, kuna daraja zito la hukumu kwa walimu ambao hawajui ni neema kuitwa watumishi wa Mungu. Ni neema kinywa chako kutumiwa na Mungu. Mungu anataka kinywa chako kinene iliyo kweli, ili watu wasikie yaliyo mapenzi ya Bwana, wajiweke tayari. Hilo ndilo daraja la tatu la hukumu ya ukali wa moto. Daraja la kwanza, shetani na malaika zake. Daraja la pili, mnyama na nabii wa uongo. Daraja la tatu, walimu wanaowakosesha waliookoka kwa mafundisho yao. Daraja la nne, nimesema yako matano. Daraja la nne ndio wengi wenu mtaingia kama baada ya leo hamtubu na kuacha hiyo tabia. Daraja la nne la hukumu itakuwa kwa ajili ya wale walioyajua mapenzi ya Bwana, wale walioyajua mapenzi ya Bwana wao, lakini hawakujiweka tayari. Wale walioyajua mapenzi ya Bwana wao Yesu Kristo, lakini hawakujiweka tayari. Waliendelea tu kuishi wapendavyo, kama vile hawajasikia lile neno, kama vile hawajajua mapenzi ya Mungu, kwamba wamechaguliwa ili wazae matunda na matunda yale yapate kukaa. Hawa ndio wanatajwa pale tuliposoma katika Luka sura ile ya 12 mstari wa 47, watapigwa sana. Yeyote yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake na asijiweke tayari, atapigwa sana. Ndio adhabu hii, ndio daraja la nne la ukali wa moto. Tunarudi tena pale Luka 12:47. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa kidogo, atapigwa kidogo, atapigwa sana. Hii ndio daraja la nne la ukali wa moto. Hili ndio daraja la nne la hukumu katika moto ule wenye kutisha. Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, Yakobo 4:17, maandiko yanasema, ajuaye kutenda mema na kwake huyo hayatendi, kwake mtu huyo inahesabiwa kuwa ni dhambi. Manake kama Mungu anakufundisha katika neno lake kwamba unatakiwa kufanya hivi, na anarudia tena na tena, anakuonya tena na tena, unasikia tena na tena, lakini unaishi tu kama vile hujasikia. Unaishi katika dhambi, hata kama unakunywa, hata kama haunywi pombe, hata kama hauvuti sigara, hata kama haufanyi uasherati, haufanyi uzinzi, hata kama huvuti bangi, huvuti sigara, hata kama hufanyi hizo dhambi zinazoitwa dhambi za kutenda, unafanya dhambi za kutokutenda. Kuna dhambi za kutenda, ndio hizo: kunywa pombe, kuvuta sigara, kufanya uasherati, hizo zinaitwa dhambi za kutenda. Lakini vile vile kuna dhambi za kutokutenda. Ajuaye kutenda mema na kwake huyo hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hizo ni dhambi za kutokutenda, sins of commission and sins of omission. Dhambi za kutenda na dhambi za kutokutenda. Na dhambi za kutokutenda zinatendwa na watu wengi waliookoka. Wewe usifikiri utasalimika kwa sababu hunywi pombe, huvuti sigara, umeacha sigara, umeacha kunywa pombe, umeacha kucheza dansi. Kama unasikia maneno ya Mungu kama haya, umechaguliwa ili kuzaa matunda na matunda yale yapate kukaa, na huyatendei kazi, umezoea tu, unalia kwa maumivu kwa muda mfupi, unarudia pale pale, uchungu wote umeondoka. Huna matunda tangu ulie tarehe 23 mwezi wa 12, wiki ya 8 leo, huna matunda wala hakuna kitu chochote ndani yako kinachokufanya kujali. Unamaliza mwaka kwa uchungu. Oh Bwana, nipe mwaka mwingine Bwana, nikuzalia matunda. Unalialia tu kama zoea na desturi. Utaingia kwenye daraja la 4 la hukumu. Na daraja la 5 na la mwisho ni wale ambao hawakujua mapenzi yake, hawakujua.
Hawakupata neema uliopata wewe ya kujifunza kama hivi. Hawakusikia mambo mengi, hawakufundishwa mambo mengi kama wewe ulivyojifunza. Pamoja na kwamba hawakujua, bado watatupwa kwenye jehanamu ya moto. Leo mtu mwingine anauliza, je, kama mtu hajahubiriwa injili kabisa itakuwaje? Atatupwa bado katika jehanamu ya moto, bado atatupwa kwenye moto, bado atatupwa kwenye hukumu ile yenye kutisha. Kama ameokoka, hajajifunza, hajua hata habari ya kuzaa matunda, hajua hata habari ya kushuhudia, inakuwaje? Bado atatupwa kwenye hukumu yenye kutisha. Ni juu yako kutafuta kweli baada ya kuokoka, ni juu yako mwenyewe. Umetoka mbali mikoani, umekuja hapa kutafuta kazi. Kwa namna ile ile unavyotafuta hela, na uko tayari kwenda kwa gharama yoyote mbali kokote kuitafuta pesa. Kweli ya neno la Mungu ni zaidi ya fedha. Hii ni kwa ajili ya uzima wako wa milele. Huu ni utajiri usiopimika ambao unatakiwa kuutafuta kwa gharama yoyote. Watu walitoka mbali, mwisho wa dunia, wakaja kuitafuta hekima ya Suleiman. Na Yesu akasema hapa yuko mkuu kuliko Suleiman. Kristo ni mkuu kuliko Suleiman. Kristo ni kweli. Itafute kweli popote pale ulipo, usikubali kudanganywa. Ndani yako kuna mafuta yanayokufundisha kwamba hii tunafarijiwa tu hapa. Achana na wafariji wa kutabisha. Itafute kweli kule iliko. Itafute ile kweli kwa gharama yote. Itafute ile kweli kokote pale ilipo kweli, ifuate. Na siku inakuja, siku inakuja, na inakuja kwa kasi mno. Kwa wengine katikati yenu haitakuwa mpaka parapanda ilie, lakini kwa wengine katikati yenu nafikiri mna siku nyingi sana za kuishi, kumbe mmebaki. Yaani Mungu anapoangalia anasema, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, lakini unapanga mipango ya miaka chungu mzima ijayo. 2020 nitafanya hivi na hivi, 2025 nitafanya hivi na vile. Mungu anakuambia mpumbavu wewe, hata hujui atakayozaliwa kwa siku moja, lakini unapanga ya miaka chungu mzima ijayo. Hawa ndio wataingia katika daraja la tano katika Luka 12 pale tuliposoma mstari wa 48. Luka 12:48, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Hiyo ndio daraja la tano. Yule asiyejua, kutakuwa na nafuu fulani, sio kusema ni nafuu kuliko wewe, lakini sio kusema itakuwa starehe hata kidogo. Ni hukumu yenye kutisha kwa wote, lakini kwako itakuwa yenye kutisha zaidi, na huwezi kujirudisha nyuma. Ndio ubaya wake ndio huo. Huwezi kusema sasa mimi kuanzia saizi nitoke hapa kanisani niende kanisa jingine niwe kama asiyejua. Haitakusaidia. Umeshajua tayari, umeshajua tayari, haitakusaidia. Umeshajua juu ya matunda. Yohana 15:16 imetajwa ndani ya masikio yako mara ngapi? Hey, labda mara elfu, labda imeshafika na zaidi. Yule anasema na zaidi, ni kweli. Maana wengine umetembea na beji. Sasa kama umetembea na beji, kila ukiinama unaiangalia mara moja. Sasa mpaka utoke hapo ulikuwa unaangalia mara ngapi? Ukiinama unaandika notes mpaka umalize kuandika notes zako umehesabu mara ngapi? Kwa hiyo Yohana 15:16 imelia na kulia na kulia moyoni mwako sijui mara ngapi. Kwa hiyo umekwisha jua mapenzi ya Bwana wako, lakini haukuwa tayari kujiweka tayari. Umekuwa unasikiliza amani za uongo wa Ibilisi. Ondoa hizo amani ndani yako, zifute, wala usijione salama kwa sababu mko na wengine. Ule moto ni moto wa giza. Sema maneno hayo, ule moto ni moto wa giza. Ndio, ni moto wa peke yako. Kwa maana nyingine, ni wewe peke yako unajiona peke yako, peke yako, peke yako. Kila kitu kinatisha, ni hukumu yenye kutisha. Wale watu kule wanatisha. Ndio maana maandiko yanasema tawi lisilozaa matawi yao yanakusanywa, yanatupa kwenye moto na kuteketea. Kila kitu kinachotupa kwenye moto kinakuwa kama mkaa, kinakuwa cheusi sana. Sio tu ni giza, lakini wale walioko wanakuwa ni weusi, ule weusi wa kuungua. Siwezi kusahau, miaka mingi imepita, lakini ni kama namsikia baba yangu wa kiroho Moses Kulola, kama namuona na kumsikia saizi. Huyu baba alikuwa hatulii, wakati wote anawaza kuhubiri tu, wakati wote anawaza kuhubiri, wakati wote anawaza tu matunda, wakati wote tu anawaza matunda, miaka yote, kama vile ndio anaanza. Hatulii. Nyakati zile anasafiri kwa shida sana. Sehemu nyingi zilikuwa mabarabara ya ajabu ajabu, usafiri ni wa ajabu ajabu, ni kupanda marori tu ya ajabu ajabu, lakini hachoki, anaendelea tu, hata kama anashindwa kuinuka bado anaenda. Siku moja namuuliza, baba, hiki kitu kinachokufanya hutulii pamoja na matunda mengi uliyokwisha yavuna, hutulii ni nini?
Akasema ni mengi mwanangu, lakini akasema kubwa kuliko yote, mama yangu anaeleza, mama yangu alikuwa mweupe sana. Mama yangu mzazi alikuwa mweupe sana sana. Nimemhubiria sana mama yangu aache dhambi, hakutaka kuacha. Na katika dhambi zilizomzinga sana ilikuwa kula ugolo. Alikuwa anapenda sana ugolo. Kipata hela kidogo tu anawaza ugolo. Nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri juu ya hatari iliyoko mbele yake pamoja na dini yake, atakwenda jehanamu ya moto. Moyo wake ulikuwa ni mgumu sana. Anasema mama yangu mzazi alivyokufa, nguvu zangu ziliniishia. Nikasema sitafanya shughuli yoyote mpaka nijue mama yangu amekwenda wapi. Anasema nilifunga bila kula wala kunywa kwa siku nyingi, na kwenda mlimani kuomba, narudi namwambia Mungu, naomba unionyeshe pale aliko mama yangu. Mpaka nikafikia mahali sina nguvu, mwili wote umeishiwa nguvu kwa kufunga, hata kutembea nashindwa, ni kama naweza kuanguka tu wakati wote. Namwambia Mungu, kama ni kufa na nife, lakini nataka kujua neno moja. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Nataka kujua neno moja. Mama yangu yuko wapi? Ameingia mbinguni au ameingia motoni? Maana nimemhubiria sana. Je, labda dakika za mwisho yale mahubiri ni aliyakumbuka au ilikuwaje? Anasema wakati nimepoteza nguvu katika mwili, nashindwa hata kuinuka, nikatolewa katika hali ya mwili, nikaondolewa pale nilipokuweko, nikachukuliwa juu, nikamwona Kristo ananiambia, umekazana sana kuomba kujua mama yako yuko wapi, twende nikuonyeshe. Anasema wakati ananitembeza nikasikia sauti za vilio vingi sana, umati wa watu unalia, unalia. Anasema siwezi kuelezea. Wakati nasikia vilio vingi katika giza, ndipo ndani ya giza nikaona kama dude fulani linaibuka ndani ya giza, kama dude fulani linaibuka. Likaibuka lile dude la ajabu ajabu ambalo sura inatisha, likavutwa likanisogelea. Nasema lile dude lilikuwa jeusi, sijawahi kuona weusi wa namna ile.
Sijawahi kuona weusi wa namna ile. Nikaliangalia lile dude, huwezi kusema ni mtu, kwa sababu lina mashimo mengi sana kwenye mwili. Kumbe ni mashimo ya mafunzo yale yameingia na kutoboa matobo, yametoboa mashimo mengi. Kwa hiyo ni mashimo kila mahali. Lakini anasema dude ni jeusi sana. Kuangalia namna hii, kuliangalia lile dude, lile dude likaniangalia, alafu likapewa ufahamu, likaniambia, mwanangu, mimi ndio mama yako, nateswa kwenye moto huu. Moses Kulola akamwambia, wewe ndio mama, mbona ulikuwa mweupe? Ni mweusi namna hii, mbona ulikuwa unapendeza, umekuwa dude dude kama mnyama. Anasema ndio mimi mwanao, ndio mimi mwanangu, naomba uniombee kwa Mungu wako unayemhubiri nitolewe huku. Moses Kulola anasema nilivyomwangalia mama alivyo mweusi kama zaidi ya mkaa, na yale mashimo kwenye mwili wake, na jinsi ambavyo amelia, hata sauti anayozungumza ni kama inakwaruza tu, maana ni vilio, ni vilio, ni vilio. Wakati namwangalia nilishindwa kuangalia, anasema nikaanguka miguuni pa Yesu. Wakati naanguka, lile dude likaporomoshewa kule kwenye giza. Nikabaki ninalia pale, nikabaki ninalia pale. Wakati nalia, nikajikuta nimerudishwa duniani. Anasema tangu nilivyojua mama yangu alivyo dude la namna ile na yuko motoni vile, anasema nilivyoinuka pale nilikuwa hata sijaweza kula baada ya kufunga. Nilipata nguvu hata sijui imetoka wapi. Nikaanza kuzunguka mitaani kuwahubiri wengine. Nimemuona mama yangu yuko motoni, na wewe utakwenda motoni aliko mama yangu. Akawa ndivyo hivyo anahubiri. Mwanangu, wako watu tulikuwa nao kanisani hapa, walisikia neno kama hili wakalipuuza kama wewe, na wako kule saizi ni madude hivyo. Wewe kama una masikio hapa leo, ubadilishe, ubadilishe, ubadilishe mwenendo wako. Waze juu ya matunda. Hujakuwa na njaa tu, hujakuwa na kiu tu, hujakuwa na uchungu tu. Waulize wale walioko kwenye ubao ule. Ule uchungu ukiwa mkali namna ile, haitachukua muda kupata tunda. Wote waliopata matunda hapa, kila mmoja atakwambia hivi. Nilifika mahali nikasema, nikaona hata kila kitu chote Kila nikiangalia lolote sio ni raha, hata nikipata hiki sio ni raha, hata nikishika hela sio ni raha, nataka tunda tu. Haitakuchukua muda kupata tunda, tena utapata zaidi ya moja. Lakini hivi ulivyo, yuko yule ambaye yuko kwenye daraja la kwanza la ule ukali wa moto, anakwambia ni amani, ni amani, ni amani, na umedanganyika. Roho Mtakatifu, ninakusihi, mimi nimesema yanayonipasa kusema, na nimesema kwa watu hawa sijui ni mara ngapi sasa, lakini hebu inua wanawake hapa na wanaume ambao watachukulia maneno ya leo kwa uzito unaostahili, ili nao wasiwe ni madude meusi yaliyoko kwenye giza. Hebu muombe Mungu, hebu muombe Mungu akutolee upofu huo, maana upofu ulio nao ni kama wa Sauli. Biblia inasema upofu wa Sauli ulikuwa ni magamba mazito yamefunika macho. Ndio upofu ulio nao. Upofu ulio nao ndio unakufanya kujiona ni amani wakati hapana amani. Umeponywa jeraha zako juu juu tu na ibilisi mwongo anayekwambia ni amani, ni amani wakati hapana amani. Laiti macho yako angeona, laiti macho yako angeona hatari iliyo mbele yako, lakini macho yako yana upofu kama wa Sauli. Vitu kama magamba mazito viliyofunika macho ya Sauli. Unajihesabia haki kwa sababu hunywi pombe, huvuti sigara, hufanyi uasherati, hufanyi uzinzi. Ajuaye kutenda mema na yeye hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Mapigo hayo yanakusubiri, mapigo hayo yanakusubiri mwanaume, mapigo hayo yanakusubiri mwanamke, wewe ambaye moyo wako ni mgumu. Umesikia somo moja juu ya somo, baada ya somo jingine. Tumeokolewa ili tumtumikie yeye, lakini maneno hayo yanapita katika sikio moja, yanatokea sikio la pili. Umesikia maneno yake, umelisikia neno lake katika Yohana 15:16, mpaka kwako limekuwa kama wimbo mzuri unaopigwa kwa kinanda. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yale yapate kukaa. Lakini maneno hayo yamekuwa kama wimbo mzuri. Maneno hayo kwako yamekuwa kama wimbo mzuri. Basi imesalia nini? Kuna kutazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto wenye kuwala wale wapingao neno hili. Basi kuna kutazamia nini? Kuna kutazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto wenye kuwala wale walipingao neno hili. Kama wewe